Maendeleo kufika tukiwa na chombo chetu, ajira nazo kushika, hatuna ukata kati. Wadau watunga sera, habari kwenu ni hiyo.
Samaki mkunje angali mbichi, hivyo ndivyo wasemavyo Waswahili. Hawa ni watoto wadogo wanaojengewa msingi wa kuithamini lugha ya Kiswahili.
Bajeti ya elimu juu sasa iweze kutosha, machapisho yawe juu, lugha yetu kuipaisha, msingi chuo kikuu, elimu kunufaisha, kamusi navyo vitabu shuleni viwe sambamba.
Na hawa ni Waswahili wenyewe wamekusanyika hapa katika ukumbi wa Nkrumah ni kwa lengo moja tu. Ni uzinduzi wa machapisho yaliyoandaliwa na Taasisi ya Taaluma za Kiswahili TATAKI ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mkurugenzi wa TATAKI Dr. Ernesta Mosha anabainisha baadhi ya machapisho yanayozinduliwa leo.
Machapisho yanayozinduliwa siku ya leo ni 10, vitabu 7 na majarida 3. Machapisho yote ni ya mwaka 2018. Katika kuhakikisha kuwa wadau wetu wanaotaka kujifunza Kiswahili kama lugha ya kigeni wanapata zana faafu, taasisi imeandika kitabu cha Jifunze Kiswahili Hazina ya Afrika. Watoto waliogani ngonjera wametubainishia namna ambavyo Kiswahili lugha yetu ndiyo hazina yetu na ndiyo utambulisho wetu. Kitabu hiki ni mahususi kwa wale wote ambao wanataka kujifunza Kiswahili kama lugha ya kigeni katika ngazi ya awali.
Profesa Willium Anangisye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anaamini kuwa machapisho haya yatakuwa mwarobaini wa tatizo la marejeleo hapa nchini, huku akitoa msisitizo zaidi katika ununuzi wa vitabu hivyo hususani kamusi.
Natoa wito kwa wanataaluma wa Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili kuendelea kuchapisha vitabu mbalimbali vya taaluma ya Kiswahili. Aidha, tutambue kwamba umefika wakati sasa wa kuitumia lugha ya Kiswahili kuelezea taaluma nyingine nje ya taaluma ya Kiswahili. Tutumie lugha ya Kiswahili kuelezea taaluma nyingine kama taaluma ya siasa, sheria, uhandisi na nyinginezo. Ninatoa wito pia kwa wanafunzi na wapenzi wengine wa Kiswahili kujenga tabia ya kununua vitabu vya kuvisoma. Kila mmoja ajisikie fahari kuwa na vitabu ambavyo anaweza kuvirithisha kwa vizazi vijavyo. Vivyo hivyo vinaweza kutusaidia pia kwa chanzo muhimu cha marejeo katika majukumu yetu ya kila siku. Mathalani, sote tunafahamu kuwa kamusi ni nyenzo muhimu ya kujifunzia lugha, na hivyo tuweze kuwa mahiri katika lugha zetu, hatuna budi kuwa na kamusi na kuzitumia kwa ufasaha.
Mgeni rasmi katika hafla hii ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako. Kwanza anaanza kwa kutoa pongezi kwa TATAKI katika juhudi zake za kukuza lugha ya Kiswahili.
Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na uongozi wa Taasisi ya Taaluma za Kiswahili kwa kuandaa hafla hii. Kwanza, kazi ya kuandika machapisho 10 kwa mwaka mmoja si jambo dogo. Mngeweza kufanya hiyo kazi yenu kubwa alafu mkatoa kimya kimya, lakini mmeona ni vizuri pia mtangaze mafanikio yenu kwa kuandaa hafla hii ya uzinduzi. Ninawapongeza sana.
Miongoni mwa mikakati ya kukikuza Kiswahili ulimwenguni ni pamoja na kufundisha lugha hii kwa wageni. Na hapa Profesa Ndalichako anaonyesha umuhimu wa kitabu rasmi cha kufundishia wageni.
Nimeelezwa kuwa miongoni mwa machapisho yatakayozinduliwa leo hii ni kitabu cha kufundishia Kiswahili kwa wageni. Hiki ni kitabu muhimu sana, hasa katika kipindi hiki ambapo watu wengi zaidi wameanza kuona umuhimu wa kujifunza lugha hii ya Kiswahili ndani na nje ya Afrika. Ni matumaini yangu kwamba jitihada za dhati zitafanyika kuhakikisha kwamba kitabu hiki kinawafikia watu wengi kadiri inavyowezekana.
Victor Elia, mwandishi wa habari na mwandishi wa moja ya kitabu kinachozinduliwa leo, anatoa shime ya kusambaza kamusi katika vyombo vya habari, akiamini ni mhimili muhimu wa kuikuza lugha hii.
Tunaomba kwa nafasi yako na kwa kuwa wewe ni waziri mwenye dhamana, sisi kwenye vyombo vya habari, chombo cha habari ili kiweze kufanya vizuri, tumekuwa tukipata shida hasa katika suala la msamiati. Kwa hiyo la kwanza, naomba kamusi kwa namna yoyote ile, Mheshimiwa Waziri, zisambazwe zifike katika vyumba vya habari. Huko ndiko huwa tunakwama, tunapiga simu BAKITA, lakini mara nyingine BAKITA wasipopatikana, tunayo BAKITA pale pale kwenye chumba cha habari ambao ni kamusi.
Profesa Kahigi ni mkongwe na nguli katika tasnia ya uandishi wa machapisho mbalimbali ya Kiswahili. Anatoa mtazamo wake kati ya uandishi wa sasa na wa zamani.
Sasa hivi kuna mwamko miongoni mwa vijana na miongoni mwa Watanzania kwa jumla. Na watu wengi sana sasa hivi wanatambua kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inaweza kutumika kufundishia ngazi zote za elimu.
Hafla hii pia imehudhuriwa na wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali za kukuza Kiswahili hapa nchini, kuanzia Tanzania bara hadi Tanzania visiwani.
Machapisho ni mifupa. Bila ya kuwa nayo machapisho, huenda tukawa na mwili legelege ambao utapepesuka na kuanguka. Juhudi zinazofanywa na hospitali TATAKI kuwahamasisha madaktari waweze kuongeza mifupa katika mwili Kiswahili zinastahiki kupongezwa sana.
Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa, bidii ifanyike katika kueneza makamusi katika skuli mbalimbali za maandalizi za msingi na sekondari na pia katika vyombo vya habari. Hii itatusaidia sana katika kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Kwanza, kuandika kitabu ni jambo moja, kuzindua ni jambo lingine, kununua ni jambo la tatu, na kusoma ni jambo la nne na la mwisho. Lengo la machapisho ni ili yasomwe.
Nao wanafunzi wa kigeni kutoka mataifa mbalimbali waliokuja kwa lengo la kujifunza Kiswahili wanaeleza hali halisi ya machapisho ya Kiswahili katika mataifa yao.
Vipo, lakini sio sana, kwa sababu kule Ghana sio chanzo cha Kiswahili, ni hapa. Kwa hiyo walimu wetu wanakuja hapa kuvipeleka vitabu, alafu watatuleta kule Ghana.
Kuhusu lugha ya Kiswahili tunategemea sana vitabu vinavyotoka hapa na Kenya, na tangu zamani sana tulianza kutegemea vitabu hivyo kujifunza lugha ya Kiswahili na kufundisha lugha ya Kiswahili pia isimu, fasihi, fonolojia na mada mbalimbali za lugha ya Kiswahili. Kuhusu leo kuhudhuria uzinduzi wa machapisho kama haya ni shughuli muhimu sana na nzuri sana kupata fursa kama hii, kwa sababu hapo zamani tulikuwa tunakosa mambo kama haya. Machapisho yapo mengi hapa Tanzania lakini na Afrika Mashariki kwa jumla, lakini huku kwetu tunakosa machapisho haya au tunapata baada ya muda, na tulikuwa tunateseka sana, na hasa walimu wangu walikuwa wanateseka sana kupata machapisho na magazeti na kadhalika ya Kiswahili.
Kuhusiana na swala zima la uchapishaji wa vitabu, mwaka uliopita angalau katika silabasi ya kidato cha 5 na cha 6 tumepata baadhi ya vitabu ambavyo vimeandikwa na Wanauganda. Mimi hapa ni mmojawapo wa waandishi ambao wameibuka na wameamua kutatua lile swala la ukosefu wa vitabu vya Kiswahili. Nimeandika tamthilia ambayo imepewa mada Mkwamo. Vitabu kwa kweli, vitabu vya Kiswahili tukivilinganisha na vitabu vya lugha nyingine, bado kuna pengo kubwa ambalo huu ni wito kwa wasomi na wataalamu wa Kiswahili, wataalamu wenzangu, ni kwamba tusiwategemee tu wa Tanzania.
Wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanaamini kwa sasa Kiswahili ni bidhaa inayouzika, hivyo shime ni kuchangamkia fursa zake, huku machapisho haya yakitajwa kuwa ni chachu ya kuimarisha lugha hii.
Pole sana mjomba, na kibarua kizito kutaka dunia kuwa kijiji.
Hongera. Kile kiitikio cha globalization kimeimba vizuri sana, japo kwa sasa kimekaribiwa. Mjomba, ukisikia siu ujue ndege na dhana, watu wanakumbushwa kufanya ibada kumrudia Mungu wao. Lakini ukisikia kengele na adhana, watu wanakumbushwa kufanya ibada na kumrudia Mungu wao. Lakini ukisikia pum, jua Mpote leo yuko kwenye uzinduzi wa vitabu na majarida chuo kikuu.
Shaaban Maulid, Mlimani TV, elimu kwanza.